Asante sana Pretty Pearl Kari kwa data zako na kahawa ambazo umeweza kututumia. Mwenyezi Mungu akubariki. Karibu tena ili tuweze kuangazia yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya, wapenzi watazamaji, in terms of Rigathi Gachagua's impeachment motion. Wapenzi watazamaji, kipindi ambapo bunge la seneti linakaribia kuweza kusikiliza kesi yake, yani kesi ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ama mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, mwandani wa karibu sana na Rais William Ruto, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi ameweza kujitokeza na kuwaelezea wananchi sababu kuu ambayo imeweza kumsukuma Rais William Ruto kutaka kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So ladies and gentlemen, sometimes unajua binadamu wanaweza wakapanga yao, lakini unfortunately wanakusingizia vitu tofauti, alafu baadaye watajisema. Ninazungumza nini? Katika mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua ambao umeweza kufikishwa kwenye bunge la Seneti, wanamtuhumu Rigathi Gachagua eti kwamba hamuheshimu Ruto, Rigathi Gachagua anaharibu serikali ya Kenya Kwanza, Rigathi Gachagua anaharibu utendakazi wa kaunti ya Nairobi, Gachagua ameweza kuiba mabilioni, Gachagua ameweza kumwibia mjane wa ndugu yake Nderitu Gachagua mali. Lakini vitu ambavyo mtu wa karibu na Rais William Ruto Oscar Sudi anavizungumza, utashangaa. Sometimes nashangaa Oscar Sudi huwa anafikiria kweli? Of course yeye ni mbunge, yuko na mali kunizidi mimi, hata sina mali. Lakini sasa nashangaa huwa nafikiria kile ambacho anakizungumza kweli. Ninashangaa Oscar Sudi baada ya kuongea huwa anaketi chini na kujisikiliza na kugundua kwamba amekwisha wapea wananchi sababu kuu ambayo inawasukuma kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na wala sio zile sababu ambazo wameweza kuzituma kuelekea bungeni. So ladies and gentlemen, Mr. Oscar Sudi anasema eti kwamba sababu kuu ambayo imewafanya kumuondoa Gachagua mamlakani ni kwa sababu Gachagua ameacha kufanya kazi na serikali, ameamua kufanya kazi na wananchi. Eti kwamba Oscar Sudi ameacha kufanya kazi na serikali, ameenda kulia na wananchi. Yale mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiwaambia wabunge kwamba sikiliza ground, sio mambo yangu ambayo ninapika, sikiliza vitu ambavyo Oscar Sudi anazungumza. Tangia Oscar Sudi ajue kizungu hatutapumua.
We will get rid of you because wewe ni adui mkubwa sana wa nchi. Na hii mambo yote tutawaambia, tulijaribu kumuongelesha, tumejaribu kuongelesha kama kiongozi, na mambo mingi iko hapo ndani. So whatever takes, we must get rid of our deputy. Tuko na watu wengi kutoka hiyo mlima inasema isiguse mlima, sijui mlima, sijui mlima, tukilala mlima, tukiamuka mlima, tukiamuka fitina, tukiamuka sijui nini. Wewe ni kiongozi umechaguliwa, badala ukuje upande wa uongozi na upange uongozi, umeruka upande wa raia, kwanza kulia na raia. That one will not happen. Hata uchochee kiasi gani, uzuri, ukweli na uongo itadhihirika siku moja. So we don't have to worry. Mimi as one person Sudi, sitaleta shida katika nchi na mninyamazie. Mtu mmoja pia hawezi leta shida. Hatuwezi kuwa wazimu sisi wote, wale wengine wote, alafu mtu mmoja anaweza kuwa anajua. Please, I want to urge Kenyans, relax, tulizeni boli. Hii mambo ni ya viongozi na itaisha na mtajua ukweli, na hii Kenya lazima iendelee. That's what I want to say.
So wapenzi watazamaji, mmeweza kusikiliza eti kwamba kitu ambacho kinafanya wabunge wa Kenya Kwanza na William Ruto wamuondoe Rigathi Gachagua mamlakani, it is because Gachagua ameanza kusaidi na wananchi. Gachagua ameanza kukaa upande wa wananchi. Eti kwamba William Ruto anafanya kitu Gachagua anapingana nacho. Hiyo ndio kukaa na wananchi. Mfano, uliweza kuona Gachagua akipingana na mambo na Adani, lakini Raila Odinga na William Ruto wamekubali Adani. So wanaona kwamba Rigathi Gachagua ni kikwazo kwao, and that is the reason as to why umeweza kuamua kwamba muondoe mamlakani. Kabla tujaweza kusonga mbele, wacha tuliweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media hapa nchini. Karibu tusonge mbele, wapenzi watazamaji. So sasa hivi umeweza kujua kwamba ni siasa zinamsukuma William Ruto kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wala sio yale mambo ambayo waliweza kusema kwamba oh, Gachagua ameiba pesa za mjane, Gachagua ameweza kuiba mali ya serikali, Gachagua hataki kuheshimu viongozi. Wacha niweze kukuuliza hivi, does it mean sisi wapiga kura hatupaswi kukuwa na yule kiongozi ambaye anatusikiliza? Kwa sababu ukiangalia wabunge hawatusikilizi, William Ruto hatusikilizi, Raila Odinga siku hizi anasikiliza William Ruto kile ambacho anamwambia, sio sisi. Gachagua akijaribu kusikiliza kile ambacho wananchi wanasema, wanamuondoa mamlakani, wanamsingizia yale ambayo wanasema eti kwamba ameweza kufanya. Does it mean kwamba mwananchi kipindi ambapo ameweza kumchagua kiongozi hapaswi kukuwa na mtu ambaye anamsikiliza? You know, ladies and gentlemen, what is driving William Ruto to impeach Rigathi Gachagua? And let me tell you this for free. I'm telling you this for free. Kitu ambacho kinamsukuma William Ruto kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ni kuwa Gachagua angeendelea hivi kwenda mbele, angekuwa uncontrollable. Angekuwa mtu ambaye hawezi akasukumwa. Gachagua angekuwa mtu ambaye hawezi akaambilika wala kusemezeka na serikali. Angekuwa mtu ambaye hawezi akasikiliza serikali. So sababu kuu ambayo imeweza kumfanya William Ruto kumuondoa Gachagua mamlakani ni kwa sababu amepiga darubini, ameweza kuvaa macho ina akagundua kwamba kwenda mbele huenda Gachagua akakosa kumsikiliza, na huenda Gachagua akakuwa mwiba kwa William Ruto. Hicho ndicho kinamsukuma William Ruto na ujasiri kinamsukuma William Ruto kwamba amuondoe Rigathi Gachagua mamlakani, because akijaribu kuangalia nyuma between 2017 up to 2022 na akaona kwamba iwapo Uhuru Kenyatta angemuondoa mamlakani between 2017 up to 2022, sasa hivi angekuwa president. Hicho ndicho kitu ambacho kinamsukuma William Ruto kumuondoa Riggy G mamlakani, kwamba endapo Uhuru Kenyatta angedeal na yeye completely kwa kuweza kumletea impeachment motion, angekuwa president sasa hivi. Mtu mwingine tofauti ndiye angekuwa president. Hicho ndicho kitu ambacho kinamwambia kwamba Gachagua huenda akakuwa mwiba kwake. Mfano, sasa hivi William Ruto anaangalia vizuri kabisa. Unajua ni mtu ambaye amekuwa kwa siasa since 1990s. Sasa hivi William Ruto anaona vizuri kabisa kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumsamehe. Uhuru Kenyatta hakuweza kumchukulia hatua zozote za kisiasa. Na kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kuzembea, hakumchukulia hatua zozote, maybe aweze kumuondoa mamlakani through impeachment. Hicho ndicho kitu ambacho sasa hivi kimeweza kumfanya William Ruto yuko State House. Endapo Uhuru Kenyatta angemuondoa William Ruto mamlakani through impeachment motion, because kipindi hicho Uhuru Kenyatta alikuwa na wabunge wengi, alikuwa na wabunge wa ODM na wabunge wengine wa Jubilee, wangemuondoa William Ruto mamlakani kitambo sana. But Uhuru Kenyatta akamsamea, akamwacha, endelea wewe kupigana pigana hapo, sitaki niweze kupoteza nyota ya mtu. Akijaribu kuangalia nyuma akikuta kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuzembea, hakumuondoa mamlakani through impeachment motion, anaona kwamba asipomuondoa Rigathi Gachagua mamlakani sasa hivi 2027 Gachagua atashinda uchaguzi. So akijaribu kuangalia jinsi ambavyo Gachagua ataanza kucampaign against this Kenya Kwisha government, akijaribu kuangalia jinsi ambavyo Gachagua ataanza kuambia wananchi kwamba serikali hainisikilizi, wamenitoa WhatsApp group, wamefanya hivi na hivi, anaona kwamba Gachagua huenda akapata sympathy votes za Wakenya na akakaa president. So that is what is driving President Ruto to impeach Rigathi Gachagua. Kitu ambacho Rais Ruto ameweza kukifanya na nyinyi hamkijui, by the way, niko hapa kuweza kuwafahamisha. Kitu ambacho William Ruto ameweza kukifanya ni hichi. Ameweza kunyakua wanasiasa wote hapa nchini, the political class ameweza kuwanyakua na sasa hivi wako kwenye ngome yake. Ameacha wale ambao wako weak. Anataka kuweza kumaliza kabisa wale ambao anaona kwamba ni strong, the likes of Rigathi Gachagua. But akina Kalonzo, akina Eugene Wamalwa, they are that weak. Hataki kuwaguza wale kwa sababu hawatafanya chochote. The likes of Rigathi Gachagua, the strongest one, anataka kuweza kuwaondoa mamlakani. And that is why ukiweza kuangalia William Ruto alianza tabia ya kuweza kupata political class kitambo sana. Wacha niweze kukufunza hili. From the moment alikuwa anaitwa nani? Wafula Chebukati alipoweza kumtangaza eti kwamba sasa yeye ndiye ameweza kushinda kiti cha urais, William Ruto alianza kununua wabunge, akaanza kuwanyakua wabunge wakiingia kwenye upande wake. Na kipindi ambapo aliweza kumpembeleza Raila Odinga akaingia upande wake wa serikali ya Kenya Kwanza, that is now when he got the entire political class. Na sasa hivi kitu ambacho kinampea William Ruto confidence ni kwamba ako na wabunge karibu wote kutoka upande wa Mlima Kenya, licha kwamba kutoka upande wa Mlima Kenya sasa hivi ground imeweza kumkataa. So kwa sababu yuko na wabunge wengi kutoka upande wa Mlima Kenya, eneo ambalo sasa hivi anti-Ruto campaign zimeweza kujaa, anaweza akafanya chochote kile ambacho anataka. Ruto yuko sure kwamba watu ambao waliweza kumsumbua Uhuru Kenyatta katika serikali yake ya Jubilee kuanzia 2018 up to 2022 sio wananchi. Wananchi waliweza kukuja baadaye kipindi cha BBI. Kipindi cha BBI ndio wananchi walikuwa incited wakaingia katikati. Lakini William Ruto anajua vizuri kabisa watu ambao waliweza kumsumbua Uhuru Kenyatta sio wananchi, ni wanasiasa. Na ni deputy president aliweza kumsumbua Uhuru Kenyatta. Ruto anajua kwamba watu ambao waliweza kumsumbua Daniel Arap Moi kipindi ambapo alikuwa president, the likes of 1992 there, walikuwa ni Raila Odinga, walikuwa ni akina James Orengo ambao waliweza kuandaa Sabasaba. And that is why now he is categorically confident that he can do anything because he has gotten the political class. Wale ambao wanamsumbua the likes of Rigathi Gachagua, anataka kuweza kuzika siasa zao ili wasiende kumpea competition come 2027. So the reason ambayo, yani sababu kuu ambayo nimejaribu kueleza hapa ambayo inamfanya William Ruto anataka kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, ladies and gentlemen, it is because wameweza kuingiwa na uoga kwamba Gachagua huenda akakaa uncontrollable. Yani Gachagua was going to be uncontrollable. Gachagua angeenda kukua mwiba na aweze kumuondoa William Ruto mamlakani come 2027.
See you in the next video. God bless you. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.